Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu kwenye exclusive interview. Wiki hii tulikuwa naye mbunge wa Nzega Hamisi Kigwangala ambaye tumezungumza naye mambo mengi kuhusiana na jimbo lake pamoja na siasa kwa ujumla. Karibu na uenjoy mahojiano.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Kama ilivyo desturi kwa wanasiasa, mheshimiwa pia ni mmoja kati ya viongozi ambao walitoa ahadi nyingi kwenye kampeni. Je, ahadi hizo alizitimiza?
Chama cha Mapinduzi mwaka 2010 kilishinda uchaguzi, na ili kishinde kilikuwa kikinadi ahadi kupitia wagombea wake na kupitia viongozi wake mbalimbali wa chama katika ngazi ya rais, sisi wabunge na madiwani. Kwa tulinadi ahadi zetu kupitia ilani ya uchaguzi. Sasa ahadi zile zinaenda kutekelezwa na serikali ya chama ambacho kimeshinda. Sasa mimi sasa kama mbunge kazi yangu ni kufuatilia, je, zile ahadi za chama changu zimetekelezwa kama inavyopaswa? Kwa Nzega kwa kiasi kikubwa zimetekelezwa, na chache ambazo kwa kweli bado zinanitia hata mimi simanzi ambazo hazijatekelezwa ni mojawapo kubwa kwa sisi wana Nzega na wana Tabora kwa ujumla ni ahadi ya kuleta maji kutoka Ziwa Victoria kuyafikisha Nzega, Igunga, Bukene, Tabora na Sikonge. Sasa hiyo ahadi haijatekelezwa mpaka sasa, lakini ipo katika hatua mbalimbali za kutekelezwa kwa sababu wameshatengeneza michoro, wameshafanya utafiti, ila mradi haujatekelezwa. Lakini ilisemwa kwamba kufikia 2015 tutapata maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria.
Kwenye mahojiano hayo mheshimiwa hakusita kuzungumzia juhudi ambazo amezifanya tangu pale alipochaguliwa mwaka 2010 hadi sasa. Msikie alivyodadavua.
Tumepeleka umeme vijijini kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya kilomita 85 za jimbo langu ambazo zilikuwa vijijini kabisa hakuna umeme, zimefikiwa na umeme. Kwa hivyo tumejitahidi kuusambaza kwenye shule, kwenye zahanati, kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wananchi ili watu waweze kupata maisha bora kama ambavyo tuliwaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi mwaka 2010. Miradi mingine mikubwa ambayo tumeifanya sasa, mingine nimefanya mimi kwa kujitolea kama mwananzega na kama mbunge, na hii pengine labda niiseme japokuwa inaendana na utekelezaji wa ilani, lakini nimeitekeleza mimi kama mbunge mtendaji. Maana nilianzisha mradi wa kuhamasisha kilimo cha zao la pamba upya from scratches, kutokea chini kabisa, na tumefanikiwa kurejista wakulima. Tulianza na wakulima 355, lakini leo hii tuna zaidi ya wakulima 50,000, na tumeweza kuzalisha pamba kutokea kilo 0 ya pamba mpaka kufikia zaidi ya kilo milioni 8 mwaka wa mavuno uliopita. Kwa hivyo tumeweza kwa kiasi kikubwa kufufua zao la pamba kule Nzega. Pia tumehamasisha kilimo cha zao la alizeti, na mambo mengine tuliyofanya ni kujenga zahanati. Tumejenga zahanati zaidi ya 20 ambayo ipo katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Tumemalizia shule za sekondari katika kila kata bila matatizo. Sasa hivi tuna mradi wa kujenga nyumba za walimu, lakini pia tumejenga maabara zaidi ya 10, na sasa hivi tunajenga high schools, na huu mradi najivunia sana, mradi wa kujenga high schools. Kulikuwa hakuna high school hata moja, lakini mimi nitahakikisha wakati natoka madarakani nimekamilisha ujenzi wa high schools zisizopungua 4. Mpaka sasa hivi tuna 2 zimekamilika na ninaendelea kujenga hizo nyingine 2, na hii miradi naifanya kwa ubunifu wangu mwenyewe binafsi. Lakini lingine kubwa zaidi, nimekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunapata faida kutokana na uwepo wa mgodi mkubwa wa kuchimba dhahabu katika jimbo la Nzega ambao uko pale maeneo ya Lusu. Mgodi unamilikiwa na kampuni ya Resolute. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kudai ushuru wa huduma. Tumepata zaidi ya bilioni 2 na milioni 400 ambazo sasa tunazipeleka katika miradi mbalimbali ya kuwaletea wananchi maendeleo.
They call me the Mad Queen Kamji kama
Kwenye mahojiano hayo pia mheshimiwa alitoa ufafanuzi wake kuhusiana na gesi ya Mtwara. Msikie alivyotoa hoja zake nzito.
So, tuongee issues kwamba sisi kama Watanzania tunafaidika vipi na gesi. Na ndio maana mimi pamoja na msimamo tofauti wa serikali unaotokana na chama changu, Niliandika makala ile ili kuamsha mjadala kwamba kwenye gesi kuna tatizo na lazima lifanyiwe kazi, kwa sababu niliamini kwamba kuna tatizo. Sasa kama sisi ambao tunauelewa hata kidogo kwamba hapa kuna tatizo, tusiponyoosha kidole na kulionyesha tatizo, tunatarajia nani atakayeonyesha? Sasa pale niliandika makala yangu ili kila mtu ajue msimamo wangu kwenye hilo, lakini pia wanaohusika wajue kwamba kuna watu tunaoona kwamba wanakurupuka. Na nashukuru Mungu ameanza kurekebisha baadhi ya mambo.
Kuhusu wizi wa shilingi bilioni 200, mheshimiwa alifunguka kwamba ni jinsi gani kama wabunge wamejipanga ili kuwafanya wale ambao wamehusika waweze kuwajibishwa.
Kwenye escrow nilisema wazi kwamba kuna harufu mbaya kabisa ya ufisadi. Ufisadi huo uko wazi wala haujajificha, na niliwaambia wenzangu kwamba kwa kuwa sisi ndio watafuta kura wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa mimi ninafahamu walioiba wengi wao wala sio wana CCM wala sio watafuta kura za Chama cha Mapinduzi, hatuna sababu ya kuwatetea. Kama wameiba na tunaamini kwamba wameiba, tuwaseme, tuwaweke wazi na tuwaadhibu sisi kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Tusiwalee. Inawezekana Profesa Muhongo yeye labda hajaiba. Sasa kama yeye hajaiba ni yeye, lakini kuna watu huko nyuma yake wameiba. Iko wazi kabisa. Kuna watu chini ya Profesa Muhongo ambao tunajua wamesaini pesa zikatolewe, maana yake wamekula hiyo pesa. Kwa nini sasa tunasema ufisadi? Kama tumeshajua leo kwamba mitambo ni milioni 67 za Kimarekani, lakini sisi tulikuwa tunalipa capacity charge inayotokana na uwekezaji wa milioni 167. Maana yake ni nini? Kuna tofauti ya pesa ilipaswa irudi TANESCO. Ilipaswa irudi TANESCO isiende kwa IPTL kwa sababu ni pesa halali ya TANESCO. Sasa kabla hilo halijafanyika ndio tumevurugana. Sasa sisi tunasema kwamba ni ufisadi kwa sababu kweli ni ufisadi. Kwa nini tumeenda sababu ya kufungua escrow account mpaka pesa ziwekwe kule ni kwamba kuna mgogoro wa uwekezaji. Sasa huu mgogoro upo kwenye mahakama ya kimataifa unasikilizwa. Kabla hujapata jibu la mahakama ya kimataifa kwamba nini kifanyike, wewe umesha release mzigo huku. Kama sio wizi ni nini? Kwa nini una haraka wakati kesi ipo kule mahakama ya kimataifa? Kesi iko mahakama ya kimataifa. Kwa nini wewe una release pesa huku kwenye local court? Na wanasingizia, kama ulimsikia Profesa Muhongo pale, sijawahi kuona mtu anajua kudanganya kama yule mzee. Sijawahi kuona. Kweli. Sijawahi kuona msomi ana umahiri wa kudanganya kama Profesa Muhongo. Sijawahi kuona. Yaani alivyokuwa anadanganya pale bungeni, mimi nilikuwa nashika mdomo nasema, he, huu usomi wa wapi huu? Unajua sifa moja ya kuwa msomi ni kusema ukweli. Sifa moja ya kuwa msomi ni kusema ukweli. Ukiwa msomi unayodanganya danganya, unakuwa ni aibu kwa wasomi wenzako na unakuwa ni aibu hata kwa taaluma uliosomea.
Mheshimiwa Kigwangalla hakusita kuzungumzia harakati za uchaguzi mwakani. Msikie alivyofunguka.
Na kwamba nimetangaza nia ama sijatangaza, hapana. Mimi bado sijatangaza nia kwamba nagombea urais ama nagombea ubunge ama nagombea nafasi yoyote ile mpaka sasa. Bado natumikia majukumu niliyopewa na wananchi wa Nzega ya kuwa mbunge wao. Lakini katika nyakati nyingi tofauti tofauti nimekuwa nikipata msukumo kutoka kwa watu mbalimbali, hususan jimboni, tena kwenye mkutano wa hadhara, kwamba kwa nini una sita sita. Miaka miwili iliyopita niliwahi kusema kwamba siku moja nitakuja kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan mwaka 2025 niliwahi kusema jimboni. Sasa kuanzia mwaka jana nimeanza, baada ya vijana kuanza kujitokeza, wazee kule jimboni wameanza kupata tamaa, wameanza kunipa pressure kwamba wewe unataka 2025 wakati wenzako wanaanza kugombea 2015, kwa nini na wewe usiingie 2015? Nimekuwa kwa kweli mara zote nimekuwa nikitabasamu na kuwatia moyo kwamba Tusubiri kwanza tuangalie angalie upepo unaendaje, muda bado.
Mwishoni, Mheshimiwa Kigwangala alimalizia kwa kuelezea tamasha la matumaini linalotarajia kufanyika Agosti 8 mwaka huu. Msikie alivyoeleza.
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa Global Publishers ndugu Shigongo, kaka yangu, pamoja na timu yake yote na nyie wote timu ya Global Publishers kwa kuanzisha kitu kikubwa kama tamasha la matumaini. Mimi mwaka juzi sikuwepo, lakini mwaka jana niliposhiriki nilifarijika sana na niliburudika sana. Ni kitu kikubwa na sidhani kama kuna tamasha lingine kubwa linaloshinda hilo katika nchi yetu. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kuandaa tamasha hili. Na sisi wabunge kwa kweli tulijitolea kwa dhati kabisa, tukaacha shughuli nyingine tukajikita kwenye mazoezi ili tuje tutoe burudani ambayo inaendana na hadhi ya tamasha la matumaini. Kwa hivyo tunawaahidi tena mwaka huu tunajipanga. Kile kipigo cha bao moja la kubahatisha tu lilofungwa na wale wa Yanga tutakirekebisha mwaka huu. Sidhani kama watapona. Tunaweza tukawafanyia kitu kibaya kama kile kilichofanywa Brazili. Tunaweza tukawafanyia kitu kibaya kama cha Brazili, kapiga hata 7. Sasa nisitoe siri za kambi ya ushindi ya wabunge wa timu ya Simba. Tuko vizuri sana mwaka huu. Mwaka jana walibahatisha kidogo, lakini tuna hasira na tutarudisha, tutajibu mapigo mwaka huu.
E bwana, champion.
Champion Jumamosi.
Champion Jumamosi.
Ndiyo, Champion Jumamosi, kuna kitu kipya kimeingia sokoni. Achana nacho, ni balaa. Ni gazeti la Champion ambalo sasa linatoka na siku ya Jumamosi. Lina stori na makala kibao za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya nchi. Champion Jumamosi linakuletea mfululizo wa makala za Twenzetu Brazil, ikiwa ni kupata mchakato mzima wa kombe la dunia mwaka huu, uchambuzi wa makala za kimataifa, wanasoka na wasanii wa zamani waliotamba na kutoweka, utawasoma ndani ya Champion Jumamosi, na bila kusahau hadithi za kusisimua zipendazo. Kumbuka sasa Champion ni kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV umeenjoy mahojiano na mheshimiwa, na mpaka hapa tumefikia mwisho wa exclusive interview. Naitwa Eric Evarist, tukutane tena kwenye vipindi vingine ndani ya Global TV Online. Bye bye.